Yaani ni hivi, kwa mfano sisi tuna Tanzania. Tanzania tuna jeshi la ulinzi, jeshi linaloangalia mipaka, linaangalia kila kitu. Hii ndio inaitwa CD4. Virus ni adui au ni mharibifu au ni muasi anaovamia katika mji. Sasa ni vitu viwili tofauti, kinachoharibu mwenendo wa kinga, na ndio inakuja kuzalika neno ukimwi, kwa sababu kinga au wanajeshi tulionao hawawezi kudhibiti hasia zilizojitokeza kwenye nchi husika. Kwa mfano mwili, kinga ni ndogo, haziwezi kudhibiti virus yaliyoingia, ndio yanaanza changamoto. Na kwa mujibu wa sayansi ambayo mimi sikubali, virus wanaingia kwenye cells, wanakula zile kinga kiasi kwamba zinashuka kinga. Sasa mtu anaanza kupata magonjwa tofauti tofauti. Mimi mtazamo wangu ni tofauti. Mtazamo wangu, kuna vyanzo vinavyoweza kuharibu mfumo wa kinga, kama sukari inaharibu kinga, malaria inaharibu kinga. Sasa mimi kwenye tafiti yangu inaonyesha kwenye tabaka tatu ni vyanzo vya kuharibu mfumo wa kinga: kichwa, kifua, tumbo. Na kila kitu nimekigawa. Kwa mfano mtu anaweza akaanza na tatizo la tumbo, kupata mingurumo, gesi, anapata choo kidogo. Huyu mwili wake unazalisha asidi nyingi na mafuta, mfumo wa damu yake hauendi vizuri. Hii kwenye hivi vipimo vyetu vya bei rahisi inaweza ikareact. Ndio pale nilipokuambia inaweza katokea mstari inaashiria hizi tuseme antibody sawa, au inaashiria huyu mtu ni positive. Tunajiuliza hakuna kitu kingine kinachoweza kufanana na hicho? Ndio mimi nikapata jibu, nikasema hebu tujaribu. Nilivyotumia hivi vitu ambavyo ni kitunguu na nini, unaona damu inakuwa open, inakuwa safi. Ikiwa safi haireact. Maana nikapata jawabu, kumbe kinacho react sio ile neno tu la neno virus, hapana. Kuna kitu kingine cha ziada kwenye damu ambacho sisi hatukijui au wataalamu wetu hawajatuambia, kwa hiyo ni lazima tutafute ufumbuzi. So nakutana na watu kama wanaambia mimi sijapona. Ukitizama damu unaona kabisa anachokizungumza sivyo, hebu kanywe kitu fulani, akienda kunywa anakuta yuko mzima. Kwa hiyo ndio hivyo. Ni mitazamo na kujifunza kufanya research kwenye kile ambacho unachokiona. Sasa sisi tuliambiwa tukahifadhi, na sisi tunawaambia watu, ndo tofauti ya na hii wazungu wanaifanya makusudi kabisa, kwa sababu ni biashara. Sasa hivi kama tutazalisha, tutatengeneza, lazima tununue, au serikali yetu itununulie, au mfadhili atununulie, ni pesa lazima ingie. Kwa hiyo sio kitu cha mchezo mchezo, ni pesa. Kwa hiyo tofauti ya virus ni mfumo unaoharibu mfumo wa kinga. Kinga ni kitu kipo kinacholinda mwili ambacho kinachotokana na vitu vingi ambavyo ndizo protini na nini na mambo mengi ya kufanya mwili uwe active. Kama una swali la mwisho.
Sina swali.
Haya, nikutakie safari njema.